والسلام على خير مولود سيدنا ومولانا محمد صاحب الكرم والجود، وعلى آله وأصحابه ونحن معهم وفيهم برحمة الله سبحانه وتعالى إلى يوم يجف فيه العود. أما بعد، أيها الجمع الكريم الطيب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jukumu langu na jukumu la kila mume kwa mkewe au kwa wakeze linagawanyika sehemu tatu, na lazima huyu mume azijue sehemu tatu. Akiteleza au akawa hajui moja ya sehemu tatu za jukumu lake kwa wakeze mule ndani kwenye nyumba yao, itakuwa ni chemchemu ya nikma na hilaki na barabara ya kwenda motoni. Wanasalullaha salama. Jukumu la kwanza, badhlu kulli ma fi wus'i min an-nafsi wan-nafis liakuna kafiyan laha biduni al-ihtiyaji ila ghairi. Jukumu langu la kwanza ni kutoa juhudi yangu yote, iwe mali uwe utu, kumfanya yule mwanamke iwe mimi natosha kwake na hahitaji mwingine, iwe natosha mimi. Tuliposomeshwa nahau, kitabu cha Al-Allama Al-Hariri alisema waqdi qada'an la yuraddu qailuhu birraf'i fima lam yusamma fa'iluhu. Kuna mtu anaitwa katika nahau naibul fa'il. Natakiwa nimfanye mke wangu, na hiyo ni kwa salama yake na salama yangu, nimfanye aone mimi natosha, natosha kabisa. Wa illa ikitokea khalal, ikawa mimi kwake sitoshi, haraka sana atatokea naibul fa'il. Na naibul fa'il tabia yake yu'ta jami'u huquqil fa'il, atakuja pewa naibul fa'il majukumu yangu, na atapewa kwa sababu mimi sikusimamia wajibu wangu. Nataka tuelewane vizuri hapa, vizuri tu. Hakikisha yule mkeo kwenye nahia au kwenye janibu ya kula mlishe vizuri kadra almustataa. Usipomlisha vizuri, kuna naibul fa'il mtaani anauza chips, na huyo muuza chips mtahadhari sana, kwa sababu mkeo anakwenda hapo. Akitoka kwako mkeo hajala vizuri kadiri ya ule uwezo, kuna ule ujinga jinga kidogo, yule mume nyumbani hachelewi kupeleka peleka dagaa wa Mwanza wale kauzu, yeye anatoka kazini kashakula chips kule kamaliza. Naibul faili wa mtaani kwako atakuwa muuza chips. Mtoshe mkeo, jukumu lako hilo, ili usipate msaidizi. Jamanini, wasaidizi wamekuwa wengi sana, na hao wasaidizi wakishadhihiri ni hatari kwako na ni hatari kwa mkeo, kwa sababu ndani humu yatakuja maradhi. Azina yurithu alfaqra, utakuja ufakiri na ndani yatakuja maradhi, mtapata hilaki nyote. Mtoshe mkeo kwenye janibu hiyo. Halafu kuna na janibu ya kuvaa. Ni wajibu wangu mkeo nimvalishe mke wangu mimi, sio mkeo mke wangu mimi. Hii kuendelea kumvalisha mkeo nayo sio nzuri, kuna naibul faili akatokea. Mvalishe vizuri kiasi ambacho ukitoka na mkeo mnakwenda unasikia raha ikiwa yuko hapa, uko naye hapa pembeni, na ukiulizwa mkeo yuko wapi, huyo hapa, chombo kiko hapa. Kama hukai vizuri katika janibu hiyo, unamwacha huko nyuma. Ukiulizwa bwana, mama yuko wapi mkeo? Yule kule, yule kule nyuma, yule kule. Utapata naibul fa'il, utampata naibul fa'il. Kwa hiyo jukumu langu la kwanza kwa usalama wangu na usalama wake, ni kuhakikisha namfikisha mke wangu kwenye kona ambayo mimi kwake nitakuwa natosha. Tutasalimika sote, atasalimika yeye, nitasalimika na mimi. Naogopa sana kwa sababu ya sura zilizoko nyuma yangu. Nilitaka niseme pia utoshe indama dakhalta fi ghurfati num, sifasiri uwe unatosheleza indama takunani fi ghurfati listirahati, huko na kwenyewe utoshe. Usipotosha huko nako naibul faili huwa anakuja haraka sana, na upande huo ndo mgumu zaidi. Atakuja msaidizi kabla tului alfajri swadiq, na kule nako utoshe. Mtu mmoja hivi wiki iliyopita mtokea Shinyanga, si Mwanza huko, kwa Sheikh Othmani, Mungu ambarikie, na tulikuwa na Sayyid hapa, Mungu atuwekee. Nimerudi nimekuta tatizo kidogo nyumbani, kuna kesi. Mtu mmoja katika kina mama amekimbilia mahala kwenye sharia ili apate talaka. Niliposikiliza jambo lao, yule mama ananiambia siwezi kusema hapa, siwezi kusema hapa, ikibidi huyu bwana aondoke, nibaki mimi na wewe tusheke basi. Nikamwambia tubaki wawili mama. Anaambia naam, sisemi kwa maana nitakuwa kama namfedhehesha. Nikamwambia sasa nikibaki mimi na wewe ndio umemfedhehesha zaidi, bora awepo hapa. Akanambia huyu bwana Yesu Mungu amemruzuku jembe, lakini halimi huu mwaka wa pili. Kama hujanielewa basi wewe tulia hayo. Yaani kuna mume hajalima huu mwaka. Kwa asri hii iliyojaa vishawishi vya shetani min kulli makani, naibul faili hadi wa kabla tului alfajri sadiq. Sasa jukumu langu la kwanza kwa mke wangu au wake zangu, an akuna kafian laha, niwe mimi namtosha, namtosha isifike mahala dharura akawa anahitaji mwingine nisokuwa mimi, kwa sababu yeye ataangamia, atakwenda kwenye ule mlango tulokatazwa kuingia, wala takrabu zina, huwa asiingie yeye na nisiingie mimi, ili tusifike kwenye mlango ule na tuwe salama kwa maradhi, kwa laana na ufakiri. Nipambane kusimama kwenye jukumu langu, nitoshe, niwe natosha vizuri. Lazima mume aanzie hapo. Ukighafilika hapo utatusababisha sisi tuliobaki pembeni tuanze kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jukumu la pili hili ni usalama wangu mimi. Yeye atanisaidia mimi niwe salama, lakini nimsaidie jukumu hilo ili aendelee kunifanya mimi niwe salama. Natakiwa kuwa nimepambana kumtafuta mke afaaye kuwa mke. Laisat kullu imra'atin tasluhu an takuna umman, si kila mwanamke anafaa kuwa mke. Wanawake wako wengi sana, lakini wake wanahesabika. Na hao wake kwa zama zetu, kina mama atanisame, ukianza kumtafuta inabidi utafute betri mpya, utie na tochi na betri mpya. Haya macho tu ya kawaida unaweza usimuone siku hizi ndio. Labda hapa Hedaru wako wengi kidogo, tutatembelea tembelea kidogo. Sasa umpate afai kuwa mke. Idha fasada al-aslu la yaqumu al-binaa, ukiharibika msingi jengo halikai. Nimtafute huyo mke ili niwe salama, nipate na hiyo nguvu sasa ya kumfanya awe msaidizi wangu kuelekea kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa namtafutaje? Ni nani huyo? Niweje? Namkumbuka Nabiullah Daud alayhi salatu wassalam aliomba dua nne. Aliomba dua, na sisi tusiwache dua hizo zote hapo, tuziombe hizo dua. Alisema kumwambia Mola, Allahumma inni as'aluka qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa badanan 'ala albalai sabira wa a'udhu bika min almar'ati allati tushayyibuni qabla almashib. Mola wangu nakuomba nipe ulimi unaokutaja. Mola aturuzuku ulimi unaomtaja kila mtu hapa. Zifanyeni ndimi zenu kuwa ratbun bi dhikrillah.
Lakini na qalban khashia, uwe nao moyo unajua kama mimi niliumbwa, sikujishusha tu hapa nikawa kama lakitu tahta shajara. La, yuko aloniumba na natakiwa kumuogopa. La tatu, na mwili ambao unavumilia matatizo, badana na ala albala sabira, mwili wako uwe unaweza kuvumilia shida. Ukipata njaa, njaa ni mambo ya tumboni, ni mwili huu, uwe unamudu kuifanya njaa inakaa tumboni tu na wala isihamie kichwani.